Habari, leo tunaanza mwanzo kabisa katika somo letu la Kiswahili kwa darasa la tano. Kwa maana katika darasa la tano tutaanza na sura ya kwanza kabisa kwenye somo letu pendwa la lugha yetu, miongoni mwa tunu, kwa sababu Kiswahili ni miongoni mwa tunu la taifa letu. Kwa hiyo sura ya kwanza tutazungumzia kuhusiana na swala zima la vitendawili. Tutazungumzia vitendawili. Sura ya kwanza tutazungumzia vitendawili. Katika sura hii utajifunza kutega na kutegua vitendawili. Pia hapa ni vitendawili kwa maana ni mapungufu twaya kidogo. Katika sura hii tutajifunza kutega na kutegua vitendawili. Pia utaweza kuvihusisha vitendawili hivyo na vitu vilivyomo katika mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo wewe ni kama mwanafunzi wa darasa la tano, lazima pia au sehemu ya kwanza kabisa ambayo tunaanza nayo ni kuhusiana na swala zima la vitendawili. Na hivi vitendawili ambavyo tunavizungumzia hapa, tunavizungumzia katika sehemu mbalimbali, au pia tutajifunza jinsi tunavyotega na kutegua hivi vitendawili. Kuna swali ambalo tunapaswa tufikirie hapa kwamba unaelewa nini kuhusu vitendawili, kwamba nini maana ya vitendawili. Pia umewahi kutega au kutegua vitendawili? Na swali la tatu, je, kuna uhusiano gani kati ya kitendawili na jibu lake? Kwa hiyo haya ni maswali matatu ambayo unapaswa uanze kuyazungumzia, uanze kujiuliza mwenyewe. Kabla mimi mwalimu sijaanza kuzungumza chochote, unapaswa ufahamu unaelewa nini ukisikia kitendawili. Kitendawili ni nini? Lakini swali la pili ambalo unapaswa ulifikirie pia, hivi je, ushawahi kutega kitendawili chochote kile? Ushawahi kutega au kutegua kitendawili chochote kile? Na kitu cha tatu unapaswa ujiulize, kama ndio umewahi kutega au kutegua kitendawili chochote kile, je, hicho kitendawili baada ya kutegua jibu lake hilo lina uhusiano wowote na mazingira ambayo hupo au mazingira yanayofanana kuhusiana na hicho kitendawili husika? Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unapaswa ujiulize. Sasa mimi nikielekeza hapa kidogo kuhusiana tunaposema vitendawili, haya ni maswali ya chemsha bongo ambayo yanajaribu kupima uelewa wako. Je, unaelewaje wewe kuhusiana na mazingira yako? Na mara nyingi sasa yanakuwepo na pande mbili, kwa maana yanakuwepo na mtegaji wa kitendawili, lakini pia kutakuwa na mteguaji wa kitendawili. Na tukijaribu kuzungumzia kidogo tu kutokana tu na maendeleo ya sayansi na teknolojia, basi hivi vitendawili huwa vinakosa kufanywa kama vilivyokuwa vinafanywa zamani, kwa sababu zamani ilikuwa labda bibi anatega kitendawili pale, wajukuu zake wanamsikiliza na anaweza kutegua hivyo vitendawili kwa kujaribu kuhusianisha na mazingira ambayo yanawazunguka. Lakini pia hapo hapo pia hivi vitendawili mara nyingi kwenye namna ya utoaji wa majibu tulikuwa tunatumia mfumo mmoja kwamba, au tunatumia mfumo mmoja, labda umetega kitendawili lakini wale watu hawajaweza kutegua hicho kitendawili. Kila mtu akisema hivi, kila jibu ambalo mtu anajaribu kulitoa au kutegua hicho kitendawili anashindwa. Kwa hiyo sasa mtegaji wa hicho kitendawili anaweza akatumia hiyo fursa ya kusema kwamba wampe mji, bwana, tutakupeleka Uingereza, tutakupeleka Mwanza, tutakupeleka Kampala. Yeye anaweza kakataa, bwana hapana. Mtwara hapana, Lindi hapana, wapi sasa? Kigoma, sawa, Kigoma sawa. Alafu baada ya hapo mtegaji anaweza katoa majibu baada ya kuridhishwa kwenye mji ambao ameridhia kwamba akipelekwa huko basi anaweza kafanyaje, anaweza karidhia akatoa majibu. Kwa hiyo hiyo ni maana. Lakini sasa hivi vitendawili pia mara nyingi huwa vinazungumzia mazingira halisi ambayo yanaendana na mazingira yetu. Na mara nyingi sasa majibu yake lazima yawe yana uhusiano na jinsi hicho kitendawili kilivyojaribu kutegwa. Mfano, nikisema kwamba kitendawili, mimi kama mtegaji, kitendawili, wateguaji sasa wanaweza kaanza kuitikia tega, kitendawili tega, kiota changu kimezungushiwa na nyasi, kwa mfano, au popo mbili zavuka mto. Mtu unaanza kufikiria hivi, je, kitu gani ambacho huwa kinavuka mto? Kwamba inawezekana nikawa nimesimama hapa lakini popo mbili hizo zikinaili tu huwa zinavuka mto. Ni nini? Wewe kuna macho, kumbe macho anaweza kavuka mpaka bahari, akaona kule mbali. Kwa maana sasa, je, unapaswa ufikirie hapa, kumbe macho yanaweza kavuka sehemu au yakaangalia sehemu ya mbali zaidi. Au ukisema kwamba kuku wangu ametaga kwenye miba nyingi, unaona kwamba hivi ni nini? Jibu lake ni nanasi. Unaona, kumbe nanasi, mpaka ukate nanasi unakumbana na changamoto nyingi. Tena inawezekana zile miba zile zikakuchubua chubua au zikakukwaruza na vinginevyo vile, au changamoto zote. Kwa hiyo unaona kwamba sehemu ambayo amenaili pale. Au ukisema kwamba kitendawili tega, kitendawili tega, kwamba kwa mfano ukisema kitendawili tega, najaribu kutafuta mfano wa kitendawili kingine. Au ukisema tajiri wa rangi. Tajiri wa rangi ni nani? Kinyonga. Unaona kweli kinyonga anakuwa na rangi nyingi nyingi. Au unasema kwamba nyumba yangu haina mlango, ni nini? Ni yai. Hakuna sehemu yote unaona kabisa yai, hakuna sehemu yote, yani yote, hakuna sehemu yote ambayo unaweza kuona kutakuwa na tobo. Au utakuta nyumba yangu ina milango mingi, tenga, utengo utakuta ina matobo matobo mengi mengi. Kwa hiyo sasa unajaribu, je, majibu haya ambayo nilikuwa najaribu kuyatoa na hivi vitendawili ambayo nilikuwa navitega, je, vina uhusiano gani? Kwa unaona kabisa jaribu kuzungumzia uhalisia wa haya mambo. Hivyo basi unapaswa usome huu ufahamu ambao upo hapa, soma habari ifuatayo kisha jibu maswali yatakayofuata. Kwa utasoma hii habari yote hapa, nafikiri inasomeka kabisa hapa kwamba mtega wa vitendawili, nzige, Fanya na Kiwani walikuwa marafiki walioshiriki kwa mambo mabaya. Kwa hiyo utajaribu kusoma mwanzo mpaka mwisho wa hii habari, alafu sasa baadaye utakuja kujibu hivi vitendawili ambavyo tunavizungumzia hapa. Kwa kuna maswali haya, kuna hiyo habari sasa. Ukimaliza kuisoma hii habari utaendelea. Ukimaliza kuisoma hii habari utaendelea kujibu haya maswali kama yanavyoonekana zoezi la ufahamu hapa. Ehe, lakini pia ushapatapata baadhi ya vitendawili ambavyo kama nilivyokuwa navitaja, lakini pia usishie hapo tu, sio mbaya pia ukaendelea kuuliza, ukamuuliza mama, baba, mjomba, shangazi, bibi, babu vitendawili ambavyo wao huwa wanavifahamu, ili uweze kuvifahamu vitendawili vingi sana. Vitendawili tunavyo vingi mno. Kwa hiyo usiishie tu hivi ambavyo mimi mwalimu hapa nilikuwa najaribu kuvielekeza, lakini pia jaribu kuulizia ili uweze kupata. Hata ukipata karatasi, ukipata kitendawili huo unaandika na majibu yake, huo unaandika na majibu yake, lakini pia huo unajaribu kuhusisha au kuhusianisha kati ya majibu na hicho kitendawili husika. Kwa utafanya hilo zoezi la kwanza. Zoezi la pili kuna lahau, kuna kufua dafu. Utuambie hapo ukisema kufua dafu, kufua dafu manake nini? Au chapa mguu manake nini? Au chemsha bongo, au kula nyama. Kwa tayari. Lakini pia kuna zoezi lingine la misemo hapo, uzee ni dawa. Hivi wana maana gani ukisema uzee ni dawa? Lete kero. Tajaribu kuzungumzia hapo, lakini kuna zoezi la vitendawili hapa, tegua vitendawili vifuatavyo. Mfano, akitokea watu wote humuona jua, humuona. Akitokea watu wote humuona ni nini? Ni jua. Maana akitokea kila mtu duniani analiona lile jua linachomoza asubuhi.
Na lile linazama. Kwa akitokea tu kila mtu muona, basi ni jua. Kwa unaona kuna uhusiano kabisa kwamba jua kila mtu huwa anafanyaje? Analiona pale ambapo linachomoza. Lakini pia wakikuwa mama yao hawatupi mbali kwa kishindo, au huwatupa mbali kwa kishindo. Ni nini? Hebu jaribu kusanyisha kitu gani ukikitupa tu. Unaona kitupwa mbali tena kwa kishindo ni nini? Hebu jaribu kufikiria wewe mwenyewe. Mimi mwalimu nimejaribu kukupa mwanga kwenye kile kitendawili cha kwanza, lakini pia kama vitendawili vingine vinavyoonekana hapa. Kama vinavyoonekana hapa kuna siafu hapa, kuna pia unaweza ukatunga vitendawili kwa kutumia hizi picha hapa. Kuna hawa siafu anatembea hapa, kuna huyu mtu hapa, unaona jiwe hili anataka kujikwaa hapa. Kwa hiyo utaona, utaeleza hapa cha kitendawili husika. Lakini pia kuna dafu hizo, kuna kikombe. Haachi mzigo huyu, utaeleza kuna kitendawili chake kipo kabisa. Kuna huyu wa mabaka mabaka, chura. Wote hawa wana vitendawili. Kwa hiyo utatunga vitendawili na kufanya haya mazoezi kama yanavyoonekana hapo. Mfano binadamu alinipa, binadamu amemshukuru mzee Ndegere. Wanyama wote ni hodari wa kutegua. Kwa hiyo utaeleza hapo kutokana na swali linavyokutaka wewe ufanye. Jitahidi sana kufuata maelekezo ya kila swali. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Tutaendelea sehemu inayofuata. Asante sana kwa kunisikiliza.